Watazamaji wa Jof Info TV, leo tuko na bonge moja la artist Malikia, au sio? Kutokea hapa Mbeya City, Green City. So tuko naye hapa na tutazungumza naye tufahamu yeye ni nani na ana kipi cha kutuambia sisi wana Jof Info TV. Huyu bana ni moja kati ya watu ambao walishinda BSS, walikuwa kama watu watatu hivi ambao waliweza kupita kwenye lile jopo la majaji kina Salama, kina Master J, kina Shilole. So watu hawa ni moja kati ya watu ambao walishinda kutoka hapa Mbeya na kwenda Dar. So tuko naye hapa kuzungumza kipi ambacho ameexperience kwenye safari yake hii ya muziki kwenda BSS mpaka kwenda Dar, au sio? Inakuwaje?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Niko poa.
Naona umepoa, sio kitoto yani, umependeza kweli kweli.
Asante sana.
Hongera.
Asante.
So wanakuita nani? Labda mtazamaji wa Jof Info TV angependa kufahamu.
Shayp Kajange.
Ndio jina lako halisi au ndio jina lako la mambo ya muziki?
Jina langu kwenye mambo ya muziki.
Okay.
Ndio.
Jina lako halisi labda?
Naitwa Martha Asifiwe Kajange.
Okay. So tuambie, kwa mara ya kwanza kukanyaga kwenye stage hiyo ya BSS hapa Mbeya, ulikuwa unajisikia jisikiaje pale mbele?
Joto joto.
Yaani kama uko kwenye moto fulani.
Joto so joto. Huwezi amini hata watu nilikuwa sijaona vizuri usoni.
Okay. So kati ya wale majaji ambao walikuwepo ni jaji gani ambaye ulikuwa unamuogopa sana?
Salama.
Salama. Kwa nini Salama?
Salama bwana wa moto.
Okay, kwa Master J kina Shilole wote wale mtelezo.
Wale naonaga wako nomo. Yeah.
Okay. Lakini sasa unaizungumziaje ile experience ya kufika pale mbele na kuanza kuchana? Sababu unachana au unaimba pia?
Saizi naimba, nimeachana na kuchana.
Kwa saizi unaimba. So kwa nini labda pale mbele uliamua kuanza na kuchana?
Nilivyofika pale asilimia kubwa ya wadada walikuwa wanaimba. Kwa kila anaenda kuimba anatoka, naambiwa kajifunze, kafanye mazoezi, sijui kafanye nini. Ndio maana nikaamua kubadilika. Ndio.
Kwa maana yake ulibadilisha pale pale. Lakini pale ulipewa shilingi elfu ngapi ile ya kununua viatu?
Jamani. 20,000.
Ilikuwa ni 20,000.
Ndio.
Na ulivyo ambao urudi siku yake, siku inayofuata, ulikuja kweli umenunua viatu kama ambavyo walikupa ile hela na walitegemea utafanya hivyo na ukafanya hivyo. Kwa nini labda uliamua kufanya hivyo? Like, kwa nini labda maybe ukuamua kupotea nayo hiyo 20?
Haikuwa siku nyingine, ilikuwa ni siku hiyo hiyo.
Sisi kwa kule tunaona kama uje kesho. Tunaona kama ulikuja kesho, kumbe inakuwa ni siku ile.
Ilikuwa ni siku, yani kuna wale ambao wanaambiwa uje kesho, maana alishiriki siku ya kwanza akawa amepita kwa hiyo siku, kwa akaambiwa arudi tena kesho. Mimi ile ilikuwa ni siku moja. Ndio.
So uliweza kumudu vipi kutoka hapo kwenda kununua viatu na kurudi?
Kuna muda wa break na wao wanatakiwa waende kula, fanyaje? Ndio.
Okay.
Kwa hiyo nikapata muda nikaenda kutafuta hivyo vitu then nikarudi.
So ulijisikiaje pale ambapo wanakusifia, umenunua kweli bwana, sitegemea utapotea?
Mimi nilijisikia vizuri tu. Sasa napotea na 20,000 jamani. Da.
Au sio? Lakini ulijisikiaje sasa pale ambapo unaambiwa kwamba umeshinda hapa Mbeya utaenda Dar, ulijisikiaje katika hiyo moment?
Nilijisikia vizuri kwa sababu sikutegemea kama nitakuwa moja kati ya wale washindi. Maana kule ni kunatisha, ukiachana kutisha washiriki walikuwa ni wengi sana. Ndio.
Okay. So safari yenu ya kutoka hapa Mbeya kwenda Dar ilikuwaje? Hebu tuelezee kwa ufupi.
Safari ilikuwa nzuri tu, sio mbaya sana.
Panda ndege au basi?
Tulipanda basi.
Okay, hizo nauli mlikuwa mnalipiwa na wao au ni kila mtu ambaye ameshinda hapa Mbeya alikuwa anajitafutia nauli zake, uchumi wake kuweza kumfikisha Dar?
Hapana, walikuwa wanalipa wao wenyewe.
Okay. Kwa malazi, usafiri, kula, vyote walikuwa wanagharamia wao.
Yes.
So baada ya kufika Dar mlifika sehemu gani?
Tulifikia California Hotel.
Iko sehemu gani?
Iko Mbezi Beach.
So pale kulikuwa kuna rooms kwamba bana watu wote ambao wamekusanyikana kutoka Mbeya, kutoka Kigoma, kutoka Mwanza, kutoka Dar, kutoka Arusha, kwamba mlikuwa mnakaa sehemu moja kama kambi.
Tulikuwa tumetenganishwa tenganishwa. Yaani wa kike labda wanakaa upande huu, wa kiume wanakaa upande huu. Ila kila room tulikuwa tunalala watu watatu.
Okay, so ilikuwa ni kama boarding fulani.
So unayazungumziaje maisha ya pale ukiwa wewe pamoja na washiriki mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali? So ulikuwa unajisikiaje kuwa nao pamoja hiyo katika hoteli hiyo ambayo mlikuwa mmefikia?
Mimi nilikuwa najisikia vizuri kwa sababu mazingira ni mazuri, huduma pia ni nzuri.
Vipi washikaji wako wale kina Prince, mlikuwa mnaongea?
Tunaongea.
Sio.
Tulikutana muda wa kunywa chai, tunaongea, tulikutana muda wa kula, maana pale kuonana ni muda wa kunywa chai au wa kula.
Kwa nini mnakuwa hamna muda mrefu wa kuonana?
Hiyo sijajua, ila ni muda mwingi tulikuwa tunashinda ndani.
Unaweza kutuelezea kidogo ilikuwa kuwaje pale ambapo imekuwa mara ya kwanza wewe kuingia kwenye stage ya BSS ya Dar?
Jamani, unanikumbusha mbali.
Kwa nini unasema?
Hamna.
Kwa nini unasema kwamba tunakumbusha mbali?
Basi tu sasa silia ushapita, ushasahau. Ushasahau.
Ilikuwa kuwaje sasa pale ndo unakanyaga sasa pale kwenye stage ya Dar?
Walikuwa wameandaa tu stage nzuri. Ndio ukifika wewe ndio una perform kama vile ambavyo umejiandaa kuperform hivyo. Na judges walikuwepo, walikuwa wengi wengi. Yeah.
Lakini unaona kwamba huwa wanatenda haki kwa kile ambacho huwa wanakifanya. Mtu anavyokuwa ameimba pale amezingua, wanamwambia kafanya mazoezi, labda hujui kuimba. Mara wengine wana appreciate kama ambavyo walikuwa appreciate wewe. Unaona huwa wanafanya haki kweli pale aoga kuna figisu figisu nyingi.
Yaani upande wa hiyo mimi sijajua kwa sababu pia mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki. Lakini mimi siamini kama eti wale ambao walikuwa wametolewa hawajui kuimba, hapana. Tena wale ndo wanajua kuimba kuliko hata wale ambao wameachwa kule.
So wenzako wale ambao wamebaki mpaka saa hizi kwenye top 15 nadhani kina Prince, unaona kwamba Prince ana uwezo wa kutoboa pale na kuwa mshindi au wakali wapo wengi?
Sijajua. Sijajua. Inategemeana na yeye performance yake inavyozidi kuwa nzuri.
So ulijisikiaje pale ambapo wanakuambia bwana Kajange Shy P, si ndio hivyo? Bana utarudi Mbeya, ulijisikiaje katika hiyo moment?
Ndo majibu yaliyokuwa yametolewa. Kwa hiyo siwezi kujisikia vibaya. Yaani ni nyumbani naenda kurudi narudi. Kwa mimi sikujisikia vibaya sijui nini.
Kwa kujisikia vibaya labda?
Kwa sababu kwanza ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwanza kutoka tu hapa kwenda kule pia ni shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu. Yes. Lakini nilivyotoka pale mimi sikurudi nyumbani.
Kwa nini ukurudi nyumbani? Kama ule mitaa kidogo nini?
Yaani siwezi kurudi nyumbani sijafanya kitu chochote hata kimoja cha kwamba nimerudi nacho. Yaani
So ulirudi na nini yani? Ulifanya kitu gani yani?
nilichokifanya nilimtafuta msanii mmoja anaitwa Meneja. Nilipomtafuta nikaomba tufanye naye collab. Yes. Kwa hiyo nilipobaki kule ndani ya hizo wiki ngapi nilizokuwa niko kule, nikawa nimefanikiwa kufanya audio na Meneja, then tukawa tumefanya video, ndo nikawa narudi Mbeya.
So video iko tayari, tunaweza tukaipokea labda kuanzia lini?
Video iko tayari na ilishaachiwa YouTube. Saizi ina 2 weeks kama sikosei.
2 weeks.
Yes.
So ulivyokuwa unarudi Mbeya, nauli vipi? Nauli ilikuwa ni ya kujitegemea tena ulikuwa unapewa?
Hamna, nauli unapewa ya kurudi. Nauli nilikuwa nimeshapewa ya kurudi 50,000 kwa ajili ya kwenda kukata tiketi.
So mchakato mzima wewe unaweza ukauzungumziaje mchakato mzima wa BSS ambavyo huwa unafanyika kwa wewe, hii experience yako ya kufika mpaka Dar, unaweza ukaizungumziaje BSS mchakato mzima?
Yaani mimi ninavyoweza kuizungumzia BSS, yaani unavyoenda BSS na kutoboa kwako ni jinsi ambavyo umejipanga wewe.
So ukijipanga vizuri unatoboa.
Ukijipanga vizuri unatoboa, lakini pia unaweza ukajipanga vizuri pia usitoboe vile vile. Kwa sababu bwana haya mambo bwana inategemeana tu na wewe namna gani unaweza kufight.
So msanii gani huwa anakuinspire sana mpaka wewe unatamani kuendelea kuwepo kwenye game, labda unatamani kuimba, unatamani kuendelea kuimba, au yupi ambaye alikuinspire wewe ukaanza haya mambo ya kuimba, au ni kipaji tu kilitokea?
Ukiachana na kwamba ni kipaji tu, pia napenda kufanya hivi. Yaani huenda hata nisingekuwa na kipaji, huenda ningelazimisha niwe nafanya hivi kwa sababu napenda.
So hakuna msanii yote ambaye alikuinspire?
Hamna, wapo.
Sio yupo, wapo wengi tu. Napenda sana kuwasikiza wakina Dala, na wakina Baraka Da Prince, wakina Darasa, wakina Nandy, Ruby, kina Recho. Ndio nimeanza nao nawasikiliza sana.
Sawa sawa. So tuje kwenye listi ya wasanii ambao unawakubali wewe kutoka hapa Mbeya wanaofanya vizuri au ambao kwa mwaka huu leo ni tarehe 31, au sio? Mwaka 2023 ni siku ya mwisho ya mwaka huu 2023. So unaweza ukatupa listi ya angalau ya wasanii watano wa hapa Mbeya ambao wamefanya vizuri mwaka huu au unaowakubali wewe?
Msanii wa kwanza anafanya vizuri vizuri kutoka Mbeya ni Rayvanny.
Rayvanny.
Yes.
Rayvanny boy.
Yes, anafanya vizuri.
Okay.
Wakina B2K.
Kina B2K, okay.
Wakina Gigi wanafanya vizuri.
Kina Gigi.
Sijui.
Hebu ngoja niliweke swali vizuri. Ambao wapo hapa Mbeya kwa sasa.
Kwa sasa wako ndani ya Mbeya.
Mbeya.
Yaani ukiachana nao ambao wametoka huko mkoani.
Yeah.
Msanii wa kwanza anayefanya vizuri Mbeya, Mbeya Boy Chuma.
Okay.
Kuna Helen, then kuna Young Forte.
Young Forte, okay.
Young Forte, kuna Sonso Mnyama.
Sonso Mnyama. So kati ya hao ni wasanii gani ambao umeshatamani labda kufanya nao collab siku moja?
Kati yao kuna Sonso, kuna Zaxi au
So imekuwa ngumu sana kuwapata kufanya collab tu au haijatokea tu chance labda?
hapana, sio ngumu ila tu bado hatujapata, hatujaandaa. Yes.
Lakini unaizungumziaje ile night covers na Zax for Real ambayo huwa inafanyika kila Ijumaa pale New Friends and Launch ambayo ipo Kabwe? Unaizungumziaje kwa ufupi hiyo platform ya Covers with the Zax for Real?
Hiyo platform mimi ninavyoizungumzia na nilivyoifuatilia ni vizuri, inafanya vizuri. Ina inspire kwanza, inafanya kwa wasanii wote, sio kwa Zax tu, kwa wasanii wengine pia wanakuja kushiriki. Ndio, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao wao wanashiriki kwenye hiyo cover ya night ya Zax for Real.
Una lipi la kuambia sasa, neno la mwisho wasanii wote wa Mbeya?
Neno langu la mwisho kwa wasanii wa Mbeya ni ushirikiano. Yes, tupeane ushirikiano. Tusivimbiane jamani.
Yani tena wana waamini star kuliko wewe.
Yes. Ushauri. Yes, hivyo.
Okay. So una lipi la kuambia vijana ambao wana vipaji vya kuimba ambao maybe walitokea kwenye BSS season ya 14 hawakufanikiwa kutoboa, hawakufanikiwa kufika da, au vijana wale ambao wanajua kuimba hawakuweza kutokea kwenye BSS? So una lipi la kuambia?
Mimi kama mimi napenda kumshauri yeyote anayeimba, ambaye anapenda kuimba na ambaye mpaka sasa anaimba. Yaani kama ni kipaji kweli usiache kuimba. Pambania ndoto yako.